Nafikiri ndugu mtazamaji wa hichi kipindi cha Maisha ni Fumbo umeweza kujifunza vitu vingi sana na umeweza kumuelewa mwenyekiti. Na hapa tupo kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Nafikiri sasa tuende huko huyu mama alipokuwa anaishi ili tuweze kupata dondoo tofauti tofauti kutoka kwa majirani kwamba walikuwa wanaishi maisha gani yeye na mume wake awali kabla ya kukimbiwa na mume wake.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa First TV TZ, tupo katika kipindi chako kile kile cha Maisha ni Fumbo, na leo tumeweza kubahatika kukutana na jirani yake binti Mwamvua Dismas. Tumeweza kukutana naye hapa tumoji maswali mawili matatu, ni jinsi gani ambavyo aliweza kuishi na jirani mwenzake huyu dada Mwamvua Dismas. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Rema Petro,
Ndio. Mkazi wa?
mkazi wa Amando, maeneo ya Machinjioni.
Sawa sawa. Maeneo ya Machinjioni. Dada, wewe unafahamu vipi? Unamfahamu vipi kuhusiana na dada Mwamvua Dismas?
Ni jirani yangu, tulikuwa tunaishi nyumba moja, japokuwa kwa sasa hivi tuko jirani tu maeneo hayo hayo.
Ndio. Sawa sawa.
Walikuwa wanaishi na mwanaume wake mwanzo kwa furaha tu vizuri kama familia inavyotakiwa ishi, kama mzazi, baba na mama wanatakiwa waishi pamoja.
Sawa sawa.
Wameenda na hayo maisha kwa kipindi, na hisi ilikuwa kama miaka 5, mwanaume akachenji. Baada ya kuchenji akawa ameondoka, akamwacha na familia, akamwacha na huyo mtoto wake huyo wa kike wa kwanza.
Sawa sawa. Labda kipi ambacho unajua ni chanzo kilichosababisha mwanaume kuchange?
Maisha yao kwanza yalikuwa ni mazuri, walikuwa wamenunua kiwanja. Mwanaume akamwambia kwamba mke wangu, naomba nikiuze hiki kiwanja nipate hela mtaji nianze kufanya biashara, tutanunua. Mwanamke akakubali. Alivyokubali wakauza kile kiwanja, mwanaume akaweka hela mfukoni, ndo akaondoka akaenda Juma Kisiwani. Akafika huko akafungua kibanda. Baada ya kufungua kibanda ameendelea na hayo maisha, wameenda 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 kama mwaka mmoja, wako vizuri. Kufika hapo mwanaume akawa amekata mguu, hatoi matumizi wala cha nini. Huyu akawa amepigwa marufuku asiende kule Juma Kisiwani. Akawa akipiga simu hela matumizi, mwanaume anamwambia tutakutumia sasa hivi hali ni ngumu. Basi na mimi naomba nije huko huko. Hapana, kaa huko tu nyumbani utulie, mimi nitakutumia hela. Mwanamke amevumilia na ile hali, amevumilia, ameenda na hiyo hali, imefikia sehemu kama binadamu sasa unafikia sehemu kabisa unakoswa ufanye nini. Akabidi akawa ameondoka, akamfuata kwamba mimi nakuja huko huko. Alivyoenda hatujui sasa nini kilitokea huko. Alirudi yeye mwanamke yani hali tulivyomuona nao ni kichapo, amepigika. Kufika hapo hana mbele hana nyuma. Tukawa tumemchukua tukampeleka mpaka hospitali akatibiwa. Alivyotibiwa akawa amerudi. Baada ya hapo tena mimi nikamshauri, nikamwambiaje, sasa kama huyu mwanaume ndo mtaishi maisha haya mpaka lini? Hebu jaribu kwanza kuongea na upande wa pili huko wazazi wa mume wako, umsikie mama mkwe wako anasemaje. Akajaribu kweli kumpigia simu mama yake mkwe huyo, akaongea. Mamake akamwambia hivi, we mwanangu, cha msingi kwanza vumilia, nije nikae naye kijana wangu nimwambie. Unaona? Sasa sijui waliongea nini. Mama mkwe tena akampigia simu huyu jirani yetu, akamwambia cha kufanya, we mpigie mume wako simu mwambie unakuja. Kweli huyo akachukua simu akawa amempigia mwanaume kwamba nakuja. Mwanaume akamwambia usije. Kuna nini, mbona nikitaka kuja waga unanizuia na nikija nakutana na kichapo? Haya. Kabla hiyo siku hiyo usiku sasa, kabla hatujalala, naona huyo baba anaingia. Alivyofika akafika akatusalimia, tulikuwepo bado nje hatujaingia kulala. Akawa amepitiza mpaka ndani mwake. Hatukusikia zaidi ya kilio tu, mwanamke alipigika, alipigika ni hatari. Huo usiku akaondoka mwanaume akawa amerudi tena, sijui alienda kulala wapi, sijui kesho yake ndo aliondoka, hatujui hili wala lile.
Sawa sawa. Baada ya yeye kuchukua kipigo kama hicho, nyinyi kama majirani ama watu wake wa karibu mlichukua hatua gani kuweza kumsaidia mwenzenu?
Tulimchukua tukampeleka kwa kiongozi wa mtaa kama balozi. Baada ya kufika kwa balozi, balozi akawa ametushauri kwamba kwa jinsi sasa hivi alivyoumia, nendeni kwanza hospitalini akatibiwe, baadaye ndo tutakuja tuyazungumze. Tukambeba tukampeleka hospitali akatibiwa. Baada ya hapo tukarudi kwa balozi. Kwa balozi hamna msaada wote, tukamwambia nenda kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti na penyewe sijajua sasa mpaka nini, ndakuja kushangaa ameenda sehemu nyingine amepata huduma, lakini kule mtaani hajapata huduma. Ndio.
Sawa sawa. Labda unaweza kuwa unafahamu tetesi ambazo zilimfanya mwanaume, yani mume wake na Mwamvua kubadilika. Tetesi labda alikuwa na mwanamke mwingine, labda ndio maana ikawa ndio chanzo cha kubadilika kwake.
Kibaya zaidi na mwanamke huyu ana siri.
Labda hata angesema hata siku moja kwamba jamani, mimi nimeona 1 2 3 hata kwenye simu ya mume wangu, hapo ingekuwa uafadhali ningezungumza. Lakini mwanamke huyu hata kuzungumza mabaya anayofanyiwa na mwanaume, yani labda amepigwa, ameumia, anahitaji msaada, ndo anaweza akasema jamani, naomba mnisaidie hivi, ama watoto wangu wana njaa, wajala, hamna hana hela wala nini, au mtoto wake anaumwa, naomba uniazime hapo shingapi shingapi, mtoto akatibiwe, ndo kama hivyo. Lakini kusema kwamba sijui alishawahi kutuambia kwamba mume wake sijui ana wala sijui nini, kiukweli hajawahi kuzungumza.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yeye kutoa mambo yake ya ndani kuweka nje. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kweli inafahamika hivyo kisheria upande wa Waislamu. Sheria inaruhusu, inasema kwamba mwanamke ama mwanaume haruhusiwi kisheria kutoa mambo ya ndani yeye na mumewe. Naona na binti Mwamvua ameweza kufuatilia sheria ya upande huu. Basi unalo lipi la kusema kutokana na haya ambayo yameweza kumkumba ndugu yako huyu Mwamvua?
Yaani mimi kitu ambacho nakiomba, kwanza serikali msaidie, hawa watoto wanamsumbua bado ni wadogo. Halafu kitu kingine, yeye hana sehemu nyingine ya kumuingizia kipato zaidi ya mkono wake wenyewe, asuke 1000 2000 apate kulisha ile familia. Mimi ambacho ningekiomba, huyo mwanaume ahudumie tu hao watoto, kwa sababu akihudumia hao watoto, huyo hiyo hiyo hela anayosuka angebalance balance, akawa analipia kodi ya nyumba na maisha yanaendelea. Ndio kitu nakiomba.
Sawa, naomba kuuliza swali moja hapo. Hivi kwa wakati gani ama ni kwa muda gani ambao mume wake wameachana naye
Yaani sasa hivi kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu ndo alivyoenda kula akapata yani kichapo cha adabu, alikuta yani hivi mtu amepigika hatari.
mwaka huu?
Ndo tangia hapo hata sasa hivi akimpigia simu hata mtu akiwa anaumwa, mwanaume majibu yake hayalizishi. Bora hata angekuwa anamdanganya danganya kama yule mwanzo, mke wangu hali ngumu hivi na hivi, huyu anavumilia, anaenda hata kukopa kwa jirani. Ni hivi sina hela na wala mimi sina uwezo wa kuhudumia hiyo familia. Kama wewe una hela ya kuhudumia watoto, pambana na hali yako. Kweli hayo ni majibu ya kumjibu mtu? Ndio hivyo.
Naam, sasa kwa kipindi hichi chote kuanzia takriban mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa saba, ni nani ambaye anaweza anamsaidia hapa katikati? Nani ambaye mama yake mzazi?
Mama yake mzazi. Ndio.
Ila nyewe mnaishi naye hapo kama jirani mpaka sasa.
Ndio.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama inavyofahamika, hii ndiyo Maisha ni Fumbo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, tumejaribu kwenda mtandaoni kwa ajili ya kuweza kumtafuta mume wa mama huyu ambaye amekimbiwa, kaachiwa watoto takriban watatu. Tumejaribu kumpigia lakini hapatikani. Kwa kweli wanaume tunayoyafanya baadhi yetu, tunafanya tunakosea sana. Tunakosea sana sana sana. Mambo tunayoyafanya miongoni mwetu aisee hayafai katika jamii. Huu ni unyanyasaji mkubwa, haya ni makosa makubwa sana tunakosea. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na mama huyu ambaye amekimbiwa na watu watatu kama alivyoeleza hapo awali mwenyekiti hapo, kaeleza kwamba tutaendelea kufuatilia hatua kwa hatua mpaka tufikie mwisho wa kusuluhisha tatizo hili ambalo mama huyu amekumbana nalo. Endelea kuungana na mimi Mr. Ink nikiwa na mwenzangu hapa Kyula Donald katika kipindi chetu cha Maisha ni Fumbo. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe, muhimu zaidi, kisha unabonyeza alama ya kitufe hapo. Ni mimi ndugu yako, endelea kuungana na sisi. Asante.